Karibu mtazamaji wa NEC Online TV katika kipindi cha magazetini leo, ambapo tutakwenda kufanya udondozi wa habari zilizojiri katika kurasa zile za mbele na kurasa za nyuma ambazo zinaandika habari za michezo. Lakini pia tutakujuza tu kuhusu majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kukuletea kipindi hichi naitwa Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa kabla hatujaenda kwenye udondozi wa habari za magazetini, basi nikujuze kidogo kuhusiana na majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na leo tutaendelea kuhusiana na lile jukumu la ugawaji wa majimbo. Leo nitakujuza kuhusu utaratibu unaotumika katika kugawa haya majimbo ya uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina utaratibu wa kuchunguza mipaka na kugawa majimbo ya uchaguzi kama ifuatavyo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi itafanya mikutano na wadau wa uchaguzi kuhusiana na zoezi zima la ugawaji wa majimbo. Lakini pia itatangaza kwa wananchi na wadau wengine mbalimbali kuhusiana na zoezi hilo. Lakini pia itapokea maombi na mapendekezo ya ugawaji wa majimbo, urekebishaji wa mipaka na pia kurekebisha majina ya majimbo yaliyopo kama yanatakiwa kugawanywa akawa mawili basi au la, jimbo husika likawa limebadilishwa jina. Pia tume inapokea hayo mapendekezo. Pia tume ina utaratibu wa kutembelea maeneo yote yanayotajwa au yaliyopendekezwa kwa ajili ya kugawanywa hayo majimbo au kubadilishwa majina ya majimbo husika. Pia itaandaa taarifa ya mapendekezo ya kugawanywa hayo majimbo au kubadilisha majina na pia kuipeleka kwa rais. Hii ni kwa mujibu wa ibara ile ya 75 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Lakini mwisho ni kutangaza majimbo kama yalivyogawanywa, kurekebishwa majina au kurekebisha mipaka katika gazeti la serikali. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa karibu moja kwa moja nikupeleka katika udondozi wa magazeti, na tunaanza leo na gazeti la Nipashe. Nipashe habari kubwa kabisa walioipa uzito wanasema mwendo wa mageuzi ardhi. Hii ni kutokana na bajeti ya Wizara ya Ardhi walioiwasilisha hapo jana bungeni. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito gazeti la Nipashe ni Museveni ataka wawekezaji Tanzania kuuza gesi Uganda. Hizo ni habari za ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini tukienda ukurasa wa michezo wa gazeti Nipashe, kama tunavyoona habari kubwa wanasema Yanga hatari zaidi ndani ya boksi kafu. Hiyo wanasema Mayele Musonda wakali wa kupachika na kuasisti, yafunga mawili kwa kichwa huku wameacha dash dash dash. Nafikiri ukisoma gazeti Nipashe basi utapata habari zaidi. Lakini habari nyingine walioipa uzito katika ukurasa huu wa michezo gazeti Nipashe wanasema Simba ya nasa bosi wa usajili. Habari hizo naona Simba sasa wameamua walete mtu maksusi kwa ajili ya michezo. La sasa tunaingia gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo habari kubwa wanasema Samia ataka miradi kukuza uchumi. Ni Rais Samia huyu. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito anasema wahitimu wote kidato cha sita waitwa JKT, waende kwenye mafunzo hayo ya uzalendo huko. Lakini habari picha ambayo ipo katika gazeti la Habari Leo ni ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni wakizungumza baada ya kuzindua mradi wa kufua umeme kule megawatt 16 huko Masengo huko nchini Uganda. Mradi huu pia utawanufaisha Watanzania katika wilaya za Kyerwa kule. Ugawaji tiketi Yanga hadharani. Ugawaji tiketi Yanga hadharani ndio habari kubwa aliyoipa uzito Habari Leo hiyo. Tiketi zile ambazo zimetolewa na wadau mbalimbali sasa zitaanza kugaiwa. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili nasema Simba yatambulisha msaka vipaji. Habari nyingine nasema Simba yatambulisha msaka vipaji. Ni gazeti Habari Leo hilo. Tukienda gazeti Mwananchi, gazeti Mwananchi wao wanasema shilingi bilioni 46 za ardhi gumzo. Ni habari hizo kutoka bungeni sasa hapo. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito wanasema faida mradi mpya wa umeme wa Uganda kwa Tanzania. Ukisoma Mwananchi basi utaweza Kujua hizo faida. Gazeti Uhuru wenyewe habari kubwa wanasema Rais Samia ataka uwekezaji wenye kunufaisha wananchi. Ni habari kutoka huko Uganda baada ya kufanya uzinduzi wa mradi ule wa umeme. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito, mwili wa mkono kuwasili kesho. Hizo ni habari ambazo zimepewa uzito gazeti la Uhuru. Lakini tukienda gazeti la Uhuru upande wa michezo, habari kubwa wanasema Mayele aiweka Yanga pazuri. Ni habari hizo za Uhuru. Lakini habari nyingine wanasema Chino ampania Ibrahim Classic. Huu ni upande wa vitasa, wenyewe wanaita upande wa vitasa huo. Mabondia hao watatwangana ngumi. Gazeti Zanzibar Leo habari kubwa wao wanasema afya yatoa ripoti kifo cha mjamzito Mnazi Mmoja. Ni habari kubwa hiyo iliyopewa uzito gazeti hilo la Zanzibar Leo. Lakini habari nyingine anasema hatuja binafsisha bandari, Dr. Khalidi huyo amewaeleza Wazanzibari hayo na Watanzania kwa ujumla. Tukienda gazeti Zanzibar Leo upande wa michezo, wao habari kubwa wanasema Simba ya ajiri mtaalamu wa kusaka vipaji. Ni Mholanzi huyo ametua Simba. Lakini habari nyingine ambayo wameipa uzito wanasema Singida Big Star ya furahia kuania tuzo. Na habari kutoka huko huko Zanzibar pia anasema JKU yaifurusha nje Mlandege kombe la FA. Haya, habari hizo kutoka huko Zanzibar hizo. Lakini tukitamatisha na gazeti maksusi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti la Mwana Sports wenyewe wanaandika kazi tano za Mels Simba. Alifundishwa na bosi Man United. Huyu ni msaka vipaji wa Simba huyo. Lakini habari nyingine anasema Yanga 63 milioni kila mchezaji atapata huyo. Naona wachezaji wa Yanga sasa wameanza kuahidiwa vitita kwamba kila mchezaji endapo watashinda hiyo game basi watapata milioni 63. Mabosi watinga kambini waandaliwa hoteli ya kishua zaidi. Haya, hizo ni habari kutoka Mwana Sports. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha magazetini leo, ambapo tumekujuza habari zilizojiri katika magazeti ya leo, lakini pia tumekuelezea kuhusu majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Naitwa Mroki Mroki, hadi wakati mwingine, kwa heri.